La pili, mmezungumza hoja ya maeneo, na hasa vijana wengi wapata maeneo kwa ajili ya kwenda kuchimba. Kwanza, kama serikali hatuungi mkono uvamizi kwenye mgodi, sio jambo sawasawa hata kidogo. Hata kama tulikuwa tunakosa sababu kiasi gani, kuvamia mgodi sio sawasawa. Lakini sababu ya kuvamia ni kwamba vijana wa Nyamongo wanatamani na wenyewe wapate nafasi ya kushiriki kwenye uchumi, na njia pekee ya kushiriki katika uchumi ni pamoja na kufanya masuala ya uchimbaji, na dhamana hiyo ninayo mimi ya kuweza kusaidia shughuli za uchimbaji kwa vijana wa Nyamongo. Sasa ndugu zangu vijana wa Nyamongo, baada ya kusikiliza hoja yenu ambayo mmeisema kwa uchungu sana na mimi nimeipokea, sisi tumekaa pamoja na mgodi na tumewapa maelekezo kwa pamoja na kazi nyingine zote ambazo wanazifanya hapa, lakini lazima kupitia maeneo ambayo mgodi wanayo, ambayo tutakubaliana, tumekubaliana kutenga eneo kwa ajili ya vijana wa Nyamongo kupatiwa leseni na kuanza uchimbaji katika maeneo hayo ili kupunguza changamoto ambayo imekuwa kubwa sana. Lakini sio kutenga maeneo tu, nimeelekeza pia Shirika la Madini Tanzania STAMICO watakuja hapa kwa ajili ya kusaidia uchorongaji, kwa sababu kubwa tu leseni peke yake haikusaidii. Lakini pia tutafanya na kazi ya uchorongaji ili eneo ambalo tutawapatia liwe eneo ambalo mwisho wa siku litaongeza tija katika shughuli zenu za kiuchumi, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo asilimia kubwa mnachimba kwa kubahatisha. Kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kusikia hoja hii, na sisi tumekaa na mgodi tumeona umuhimu huo, ili kupunguza uvamizi, vijana wa Nyamongo wapate sehemu ya kufanya shughuli za kiuchumi. Na ninyi mnapenda uchimbaji, na sisi tutasaidia uchimbaji utokee ili vijana wengi muwe mna shughuli za kufanya, na tutawasaidia pia katika kuongoza vizuri ili msichimbe kwa kubahatisha.
Ulivyoeleza hapa mwenyewe vizuri kwa fasaha kwamba sasa hakuna sababu tena ya uvamizi. Waziri wa Madini amesema ameshaelekeza watu wa mgodi ili muweze kufanya uchimbaji kwa amani na hata serikali itawezesha. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kwa Waziri wa Madini, na kwa maelekezo ya kwangu mimi sasa hapo nataka niyaseme. Lakini kabla sijasema hayo kwangu, nataka pia nimpongeze mbunge wenu. Mbunge wenu kwa kweli anapambania sana. Na hii ndio vizuri kuwa na wabunge wa chama tawala. Maana wana uwezo wa kutuambia sisi tuje wakati wote tukaja. Sio kuchochea. Lakini kubwa zaidi, changamoto mbili. Moja ni mauaji ambayo yamejitokeza. Wananchi wamefariki. Serikali haikubali, hairidhiki, haipendezi kuona wananchi wake wanafariki. Haipendezi kuona wananchi wanaumia. Hili jambo halikubaliki. Lakini kuna changamoto ya uvamizi kwenye mgodi. Serikali haipendezi kuona wawekezaji ambao wanafanya kazi zao kihalali wanavamiwa, mali zao zinaporwa. Yote haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo jambo la kwanza, tumetoa maelekezo kwa askari wetu kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa weledi zaidi. Na niwapongeze sana mliochangia. Serikali haiwezi kukubali wala kuvumilia kuona mambo kama yanatendeka. Na ndio maana jambo la kwanza leo nilipokuja hapa nilitaka kujiridhisha, nilishajiridhisha kabla, lakini kujiridhisha juu ya hatua ambazo askari wanaotekeleza majukumu yao kinyume na sheria wachukuliwe hatua. Jambo hilo nimpongeze RPC, amechukua hatua kwa askari 6 ambao wametekeleza majukumu yao bila kufuata misingi ya sheria, kwa sababu sheria zetu zinaeleza wazi wazi. Kwa mujibu wa sheria inaeleza ni kwa mazingira gani askari anatakiwa atumie nguvu ya kadiri au nguvu ya ziada pale inapobidi. Kwa hiyo Kama kuna mazingira ambayo hayakupaswa kutumia nguvu ya kusababisha kuua, tena kuua barabarani huku, hatuwezi kukubali. Na ndio maana nakupongeza RPC kwa kuchukua hatua kwa wale askari 6 ambao wamefanya matendo hayo.
Tabia ya kuvamia mgodi. Lakini pili, kujiepusha na vitendo vya upotoshaji kuhusiana na mgodi uliopo. Lakini pia kuacha kuwachochea vijana kwamba wana haki ya kuvamia mgodi. Lakini nne, kujiepusha kutumia shughuli za misiba kama majukwaa ya siasa. Lakini tano, pia tumewahimiza viongozi wetu wa vitongoji kuwaandikisha wananchi wote kwenye madaftari ya wakazi kwenye vitongoji vyao. Lakini sita, tumewaomba wananchi kuendelea kuwa na subira wakati serikali ikiendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Hata hivyo, vyombo vyetu vya usalama vyenye dhamana ya kulinda raia na mali zao tumeendelea kuwaasa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuendelea kuchukua hatua kwa wahalifu wa aina yoyote wanaohatarisha hali ya usalama katika wilaya yetu.
Mengine ni za kimaendeleo. Asikudanganye mtu kwamba utakuja Tarime au utakuja Mara ukakutana na mtu wa Mara kwamba ni mkorofi tu, kwamba ni mkorofi. No. Wengi wetu ni wakorofi, tunataka maendeleo. Sasa na mimi kama mkuu wa mkoa ninapowaona wanamara wanaotaka maendeleo, yani nasema super safi. Lakini kile kinachokuja kuniudhi tu kidogo ni namna ya kudai au kutaka hayo maendeleo. Mimi nikitizama hizi sura hapa, naona mabilionea hapa, na nataka wawepo mabilionea hapa, lakini katika njia halali, utaratibu halali, utaratibu stahiki. Tukisema kila mtu ajifanyie analotaka, hapata kalika. Lazima tupate utaratibu. Kama mkoa tumejipanga na tumechukua hatua mbalimbali na tunaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa wanamara kiuchumi wanatoka hapa walipo kwenda hatua nyingine. Sasa kimsingi mkutano huu si wa kwangu, ni wa kwenu waheshimiwa mawaziri na wananyamongo, ili wapate nafasi ya kuuliza maswali. Lakini nina mambo mawili tu naomba niyaseme. La kwanza, ndugu zangu, tuache ile tabia ya kwenda kule na fujo, tuache. Yajayo yanafurahisha. Utapishana na basi la mshahara, shauri yako. Wewe nenda kule ukutane na yanayokutokea, alafu upishane nayo. Tunaelewana? Yajayo yanafanya nini? Yanafurahisha. Tutulie, tuulize maswali kwa waheshimiwa mawaziri, mtapata majibu. Lakini nina hakika kama mkuu wa mkoa wa Mara nitatoka na furaha, na yajayo yanafurahisha mkoa wa Mara. Nyamongo hoye! Asante.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.